Gani we Kasongo, mbona weo?
Matatizo, matatizo, vurugu so kawaida, mkimbizo, mkimbizo, watu wanapitia shida.
Hamjambo wajukuu zangu.
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Samanini sana jamani wajukuu zangu. Mimi nina shida. Wajukuu zangu naomba mnisaidie. Mimi nimetoka huko Ikolo. Nimekuja kwa ajili ya kumtafuta mtaalamu wa kijiji hiki amtibie mjukuu wangu, anaumwa sana.
Ni sawa, lakini mnavyoonekana mavazi yenu na mienendo yenu, nyie na sisi ni watu tofauti. Je, tutawezaje kuwasaidia watu ambao hatuwafahamu?
Haina shaka wajukuu zangu. Mimi naitwa Bi Mkunga. Na huyu mjukuu wangu hapo anaitwa Kasongo. Kuna Bisate na huyu ni Kidi. Kwa hiyo naomba mnisaidie.
Hawa watu hatuwajui, unataka tu tuwasaidie hivi? Haujui kama wema au wabaya. Tuondoke.
Hapana bwana, hiyo haiko sawa. Huyu ni kama mzazi wetu. Unaonaje tu tukamsaidia? Bila shaka unamhitaji mtawala. Huyo ni mganga mkuu katika kijiji chetu na anaweza kumsaidia mtu ambaye amerogwa na ni kiboko wa wachawi.
Aswa, bila shaka. Maana tumesikia hivyo. Yeye ndiye anayeweza kutibia watu ambao wamelogwa.
Ndugu yangu, Ashumu huyu ni mzazi wako, anahitaji msaada na wewe una uwezo wa kumsaidia. Je, unaweza ukamwacha? Hichi kijiji chetu chifu wetu ni mkali sana, na ikitokea umeonekana na makosa unapewa adhabu kali sana. Kwa hiyo tunakusaidia, lakini tunaomba iwe siri yako.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Namna gani we Kasongo, mbona weo?
Matatizo, matatizo, vurugu so kawaida, mkimbizo, mkimbizo, watu wanapitia shida. Kwani huyu ni nani? Ni nani? Nauliza ni nani? Ni nani?
Nakusikiliza mtawala.
Kama nilivyokuambia, Kasongo anaendelea vizuri na atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini kupona kwa Kasongo kunahitajika siri kubwa sana baina yangu mimi na wewe. Kwa sababu mimi sitakiwi kumtibu mtu yoyote hapa kijijini. Na chifu akijua hili anatuua sisi wote. Na hairuhusiwi mimi kutibia mtu pasipo chifu kujua. Kwa hiyo sasa naomba iwe siri yangu mimi na wewe. Na kuanzia sasa hivi mama, hautakiwi kuonekana mahali popote pale. Inabidi uwe unakaa ndani tu. Umenielewa?
Kuelewa. Nashukuru sana kwa kuwa yani tulikotokea huko kote kwako ndo alikonionyesha kama wewe ndo unaweza kumtibia Kasongo. Nashukuru sana mtawala. Na hilo mimi nitazingatia.
Kasili, kuna jambo nataka tuzungumze. Hivi chifu akijua kama tumemkaribisha yule mbibi kwa mtaalamu, hivi itakuwaje?
Mbona una hofu sana? Kwani kumsaidia mtu ni kosa? Alafu wale unaona kabisa wana mgonjwa, hata kama hawajatoka kijiji hichi, sio vibaya kumsaidia mtu.
Kwa staili hii mimi na hofu. Hivi chifu akijua? Kama chifu akijua, mimi usinitaje.
Nani atakayeenda kumwambia chifu? Labda ni mganga, lakini hata hivyo sidhani Kama ataelewa nani aliyomsaidia. Halafu ukitaka kuongozana na mimi, naomba huwe jasiri. Mimi sitaki wanawake waoga waoga. Ukaribu wetu mimi na wewe utaishia hapa hapa, maana nakuona tu.
Haya bwana.
Matatizo, matatizo.
Unajua nini ndugu yangu? Katika matembezi yangu yote katika vijiji hivi, sijawahi kuona kijiji chenye wanawake wazuri kama kijiji cha pili. Kijiji chenye wanawake wazuri wenye maumbo yao, wenye mashepu yao. Hasa yule binti yule mwenye shepu yule mweupe yule. Kiukweli sijaona mwanamke mzuri kama yule kwenye kijiji kile.
Ni kweli mwanangu, unachokiongea wewe ni kweli. Ila mimi mwenyewe sema tu ni mishemishe zangu zimenirudisha. Nisingekuwa na mishemishe zangu kule kijijini, ningebaki kule mwanangu.
Itabidi ipo siku itatokea nitarudi kwa sababu ya yule binti. Nataka wewe shemeji yako siku moja. Unasemaje mwana?
Au sio?
Kwa ndo hivyo, nataka siku moja uje kuwa shemeji yako na kuja kwangu na kuja kula mchele ndugu yangu. Unasemaje mwanangu Jose?
Hamna.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Mama, kitendo cha kumsaidia Kasongo hii ni hatari, tena hatari kubwa sana hapa kijijini, na inaweza kagharimu hata wewe maisha yako pamoja na sisi wote. Na unajua fika sheria za hiki kijiji, hautakiwi kumsaidia mtu yoyote bila amri ya chifu.
Usiwe na wasiwasi mwanangu. Kila kitu ninachokifanya ninakiamini. Umemwona Kasongo? Kasongo ni kijana mwenye nguvu sana, na nakuhakikishia nitamtibia, atakaa kwenye hali yake ya kawaida. Na kingine, Kasongo ni kijana mwenye nguvu kubwa sana. Mimi nahangaika kumtibia, najua baadaye atanisaidia. Na wachawi wanamwekea vikao Kasongo ni kwa sababu Kasongo ni mtu mkubwa, na ndio maana hata walimnyang'anya ile kofia yake. Kwa mimi nahangaika na Kasongo arudishiwe ile kofia ili lengo langu litimie. Kiipata ile kofia, nguvu zake zitarudi.
Nimshuhudia baba yangu akinyongwa mbele za watu hapa kijijini. Sitaki nikukose mama yangu, bado nakupenda. Yaani kuna muda mwingine nikikaa hivi nafikiria yani tumtoe kabisa Kasongo, namchukia mama.
Ndio maana nikakwambia mwanangu, hii ni siri yangu mimi na wewe pamoja na bibi yake Kasongo. Hakuna mtu yote ambaye anajua kama Kasongo na bibi yake wapo nyumbani kwetu. Fanya yote haya, nataka kulipa kisasi cha mume wangu. Endapo Kasongo atarudi kwenye hali yake ya kawaida, nitamtumia. Mimi nataka kuendesha hichi kijiji. Kwa peke yangu mimi sitaweza. Lazima Kasongo anisaidie.
Mama, si unajua mambo haya baba alinyongwa. Mimi sitaki tena nikukose mama yangu.
Wala usijali mtoto wangu, kila kitu kitakaa sawa. Ila zingatia nilichokwambia. Haupaswi kumwambia hata rafiki yako kwamba Kasongo yuko nyumbani kwetu.
Mama yangu, ila nakuahidi sitasema siri kwa mtu yoyote yule.
Sawa mwanangu.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Namna gani we Kasongo?
Mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwenu. Ni afadhali tumekutana hapa njiani. Nahitaji unisaidie, mamangu anaumwa sana.
Da, pole sana rafiki yangu kwa matatizo kuponayo. Ila kwa sasa mama yangu yupo bize sana. Kwa sasa hivi yupo bize anamsaidia Kasongo.